Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la leo tutajifunza jinsi ya kutumia was na were kwa Kiingereza. Wengi wenu mmeniomba sana nifundishe hili somo, mmeniambia Teacher Doro, kila siku nasikia I was, she was, we were, I were na sielewi jinsi ya kutumia haya maneno. Leo nataka kuwafundisha jinsi ya kutumia haya maneno mawili ili msiyachanganye tena mkiwa mnaongea Kiingereza. Haya maneno mnayatumia mkiwa mnatumia tensi ya Kiingereza ambayo inaitwa past progressive. Past progressive. Leo nitawafundisha hiyo tensi na jinsi ya kutumia was na were, na najua mtajifunza mengi sana katika hili somo. Karibuni sana. Kwenye somo lililopita niliwafundisha kuhusu kitenzi cha to be kwa Kiingereza. To be ni kuwa, yani kuwa na hali yoyote, kuwa. Kuwa ni to be kwa Kiingereza. Niliwafundisha jinsi ya kuongelea hali yako na hali ya mtu mwingine kwa kutumia kitenzi cha to be, yani I am, you are, he, she, it is, we are, they are, you are. Kama hujaangalia somo lililopita, tafadhali angalia somo lililopita ili uweze kuelewa zaidi jinsi ya kutumia was na were, manake tunatumia hicho hicho kitenzi cha to be. Haya, was na were ni hicho hicho kitenzi cha to be, lakini katika mfumo wa wakati uliopita. Was na were ni mfumo huo huo wa to be, lakini katika wakati uliopita. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nina furaha, nitasema I am happy. Si ndio? Naongelea wakati huu, I am happy. Lakini nikitaka kusema mimi nilikuwa na furaha au mimi nilifurahi, kwa Kiingereza nitasema I was happy. I was happy. Ukitaka kuongelea hali yako katika wakati uliopita, I am inabadilika kuwa I was. Kwa hivyo was unaitumia kueleza hali yako ukiwa unaongelea wakati uliopita. Haya, sasa tuangalie viwakilishi vingine. Nikitaka kusema wewe ulikuwa na furaha, kwa Kiingereza nitasema you were happy. You were happy. Nikitaka kusema yeye alikuwa na furaha na naimwongelea ni mwanaume, nitasema he was happy. He was happy. Nikitaka kusema yeye alikuwa na furaha na naimwongelea ni mwanamke, nitasema she was happy. She was happy. Nikitaka kusema yeye alikuwa na furaha na naongelea kitu ambacho hakina jinsia, kwa Kiingereza nitasema it was happy. It was happy. Nikitaka kusema sisi tulikuwa na furaha, kwa Kiingereza nitasema we were happy. We were happy. Nikitaka kusema wao walikuwa na furaha au wao walifurahi, kwa Kiingereza nitasema they were happy. They were happy. Na nikitaka kusema nyinyi mlikuwa na furaha, kwa Kiingereza nitasema You were happy. You were happy. Kwa hivyo hapo mnaona jinsi ya kutumia was na were kwa Kiingereza. Nikiwa nataka kujiongelea mimi binafsi na nikiwa nataka kuongelea mtu mwingine, awe mwanaume, mwanamke au kitu ambacho hakina jinsia, lazima nitatumia was. I was, he was, she was, it was. Lakini nikitaka kuongelea hali yako, nikitaka kusema wewe una hali fulani, au nikitaka kuongelea sisi, wao au nyinyi kwa Kiingereza, inabidi nitumie were. Were. You were, we were, they were, na you were. Kwa hivyo ukitaka kuongelea kitu ambacho kinafanyika kwa wakati uliopita na haujui je utumie was au je utumie were, inabidi uangalie kiwakilishi. Huu mfumo wa kutumia was na were kwa Kiingereza ni tensi ya past progressive. Past progressive. Kumbuka, tensi ya past progressive inakusaidia kuongelea kitendo ambacho unafanya kwa wakati uliopita. Kitendo ambacho unakifanya kwa wakati uliopita. Sio kitendo ambacho umeshakikamilisha kwa wakati uliopita, lakini kitendo ambacho unakifanya lakini kilifanyika kwa wakati uliopita. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nilikuwa nikiongea Kiingereza, au mimi nilikuwa nikicheza mpira, au mimi nilikuwa nikipika chai. Hii mifano ambayo nimetoa inakuonyesha jinsi mtu anaweza kuwa anaongelea kitu ambacho anakifanya lakini kwa wakati uliopita. Kwa hivyo nataka sasa kuwafundisha jinsi ya kuongea hii mifano kwa Kiingereza. Mfano wa kwanza ni nikitaka kusema mimi nilikuwa nikiongea Kiingereza. Mimi nilikuwa nikiongea Kiingereza. Kwa Kiingereza nitasema I was speaking English. I was speaking English. Hapo nimetumia was kama nilivyowafundisha. Kumbuka was ni kuwa, lakini kwa wakati uliopita. I was. Alafu kitendo cha kuongea ni speak, lakini manake ni kitendo ambacho bado kinaendelea, kitendo ambacho nakifanya, lazima niweke ing mwishoni mwa kitendo changu. Kwa hivyo speak inakuwa speaking. I was speaking English. I was speaking English. Kwamba mimi nilikuwa nikiongea Kiingereza. Mfano mwingine ni ukitaka kusema mimi nilikuwa nikicheza mpira. Kucheza kwa Kiingereza ni play. Play. Nikitaka kusema kwamba nilicheza, lazima niweke ing mwishoni mwa hilo neno play. Kwa hivyo play inakuwa playing. Nikitaka kusema mimi nilikuwa nikicheza mpira, kwa Kiingereza nitasema I was playing ball. I was playing ball. Mfano mwingine ni ukitaka kusema mimi nilikuwa nikipika chai. Mimi nilikuwa nikipika chai. Kupika ni cook. Nikitaka kusema mimi nilikuwa nikipika chai, kwa Kiingereza nitasema I was cooking tea. I was cooking tea.
Nikitaka kusema mimi nilikuwa nikienda kwa daktari. Mimi nilikuwa nikienda kwa daktari. Kuenda kwa Kiingereza ni go. Nikitaka kusema mimi nilikuwa nikienda kwa daktari, kwa Kiingereza nitasema I was going to see the doctor. Kwa hivyo hapo, wapenzi watazamaji, tunaona jinsi ya kutumia hii tensi yetu ya past progressive ambayo inakusaidia kuongelea vitu ambavyo unafanya kwa wakati uliopita. Haya, sasa tuangalie viwakilishi vingine. Nikitaka kusema wewe ulikuwa ukiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema you were speaking English. You were speaking English. Nikitaka kusema yeye alikuwa akiongea Kiingereza na naimwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he was speaking English. He was speaking English. Nikitaka kusema yeye alikuwa akiongea Kiingereza na naimwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she was speaking English. She was speaking English. Nikitaka kusema yeye alikuwa akiongea Kiingereza na naongelea kitu ambacho hakina jinsia, kwa Kiingereza nitasema it was speaking English. It was speaking English. Nikitaka kusema sisi tulikuwa tukiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema we were speaking English. We were speaking English. Nikitaka kusema wao walikuwa wakiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema they were speaking English. They were speaking English. Na nikitaka kusema nyinyi mlikuwa mkiongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema you were speaking English. You were speaking English. Hivyo ndo jinsi ya kutumia tensi yetu ya leo ya past progressive ambayo inatumia maneno was na were kuongelea vitendo ambavyo unafanya kwa wakati uliopita. Sasa tuangalie mifano mingine. Kuenda kwa Kiingereza ni go. Go. Nikitaka kusema mimi nilikuwa nikienda kazini, kwa Kiingereza nitasema I was going to work. I was going to work. Kuzungumza kwa Kiingereza ni talk. Talk. Nikitaka kusema wewe ulikuwa ukizungumza na rafiki yako, kwa Kiingereza nitasema you were talking to your friend. You were talking to your friend. Kufikiria kwa Kiingereza ni think. Think. Nikitaka kusema yeye alikuwa akifikiria chakula na naimwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he was thinking about food. He was thinking about food. Kuangalia kwa Kiingereza ni look. Look. Nikitaka kusema sisi tulikuwa tukiangalia nyumba, kwa Kiingereza nitasema We were looking at a house. We were looking at a house. Kumpa au kumpa mtu kitu kwa Kiingereza ni give. Give. Nikitaka kusema wao walikuwa wakiwapa watu maji, kwa Kiingereza nitasema they were giving people water. They were giving people water. Kuuliza kwa Kiingereza ni ask. Ask. Nikitaka kusema nyinyi mlikuwa mkiuliza maswali mengi, kwa Kiingereza nitasema you were asking many questions. You were asking many questions. Kuhisi kwa Kiingereza ni feel. Feel. Mimi nilihisi ninaumwa, kwa Kiingereza nitasema I was feeling sick. I was feeling sick. Kujaribu kwa Kiingereza ni try. Try. Nikitaka kusema wewe ulikuwa ukijaribu kujifunza, kwa Kiingereza nitasema you were trying to learn. You were trying to learn. Kuita kwa Kiingereza ni call. Call. Nikitaka kusema yeye alikuwa akimuita baba yake na nayemwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she was calling her father. She was calling her father. Kuondoka kwa Kiingereza ni leave. Leave. Nikitaka kusema sisi tulikuwa tukiondoka mapema, kwa Kiingereza nitasema we were leaving early. We were leaving early. Kufanya kazi kwa Kiingereza ni work. Work. Nikitaka kusema wao walikuwa wakifanya kazi pamoja, kwa Kiingereza nitasema they were working together. They were working together. Kutumia kwa Kiingereza ni use. Use. Nikitaka kusema nyinyi mlikuwa mkitumia simu yangu, kwa Kiingereza nitasema you were using my phone. You were using my phone. Kutengeneza kwa Kiingereza ni make. Make. Nikitaka kusema mimi nilikuwa nikitengeneza keki, kwa Kiingereza nitasema I was making a cake. I was making a cake. Kupata kwa Kiingereza ni get. Get. Nikitaka kusema wewe ulikuwa ukipata msaada, kwa Kiingereza nitasema you were getting help. You were getting help. Kulala kwa Kiingereza ni sleep. Sleep. Nikitaka kusema yeye alikuwa akilala ndani, kwa Kiingereza nitasema it was sleeping inside.
It was sleeping inside. Kuwa, yani kuwa na hali fulani, kuwa kwa Kiingereza ni be. Be. Nikitaka kusema sisi tulikuwa kimya, kwa Kiingereza nitasema we were being quiet. We were being quiet. Kula kwa Kiingereza ni eat. Eat. Nikitaka kusema wao walikuwa wakila nanasi, kwa Kiingereza nitasema they were eating a pineapple. They were eating a pineapple. Kuwa na, yani kuwa na kitu fulani kwa Kiingereza ni have. Have. Nikitaka kusema nyinyi mlikuwa mkipata matatizo, kwa Kiingereza nitasema you were having problems. You were having problems. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia tensi yetu ya past progressive ambayo inatumia was na were kuongelea vitendo ambavyo unafanya kwa wakati uliopita. Najua mtakuwa mmejifunza mengi sana katika hili somo na pia natarajia mmefurahia sana hili somo letu la leo. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kuendelea kujenga Kiingereza chako kila siku. Mimi ni Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye!